Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond pamoja na Zari the Boss Lady.
Okay, bosi kama bosi.
Timu Zari bwana wameweza kuliona hili kwamba kumbe kuna sare ambazo wanazo nyingi tu kati ya Zari na Diamond.
Nguo za kuvaa. Unajua Mondi nguo zake siku hizi anakuwa anatengenezwa na dada yake. Sasa hivi Esma ndo anakuwa na vitambaa anamshonea anavaa. Kwa hiyo hata nguo, yani sasa hivi nguo zake nyingi ukimwangalia Diamond hata kwenye zile video yake ile nguo zote zile karibia zote katengenezewa na dada yake, kashonewa na dada yake, ndo amehusika kwenye masuala ya kumshonea nguo afu yeye anavaa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond ndo of course inakuwa sometimes anakuwa na tofauti fulani kwa sababu sio nguo za kwenda kuchukua dukani kila mtu ambaye anaweza kuvaa. Kwa hiyo nguo anavaa Diamond unaweza kumkuta peke yake ndo anakavaa na usimuone mtu mwingine sehemu yoyote. Muona labda tunaye mtu amuige sababu baada ya kumuona Diamond kavaa akasema na mimi acha nikatengeneza kitambaa kama kile cha Simba, lakini vile vipensi, vile vishati, vinini siku zinatengenezewa na dada yake. Mambo ni bull bull.
We, hii nguo ya Zari pia nasikia bwana, kumbe Esma ndo aliyeweka mkono wake hapo.
Ya niliona pia hizo comments sema kwamba kwa sababu kuna picha moja alichukua ambayo jana ngoja kumevaa Diamond kwenye alipokuwa Dodoma kwa na perform, inataka kufanania pia na Zari. Sasa akasema kwamba hiyo haifananii sana na ile ya Diamond kipindi yuko South Africa. Akasema kwamba inaonekana kipindi Diamond ameenda South Africa pia alimpelekea Zari. Kwa hiyo Zari akawa amepelekewa na alishonewa nguo na Esma, alafu kipindi Diamond ameenda na hiyo akaonekana ile nguo na kina Tiffah amepiga nao picha amewabeba, na alimwachia Zari ya nguo zingine ambazo zinatoka kwa Esma Platnumz, kitambaa kinafanania.
Aisee, ndio maana kumbe watu sasa wanasema kwamba Zari anashindwa kumove on. Sasa unapoona wanavaa hadi na masare sare.
Si alipenda kitambaa.
Yeah?
Alipenda kitambaa tu, sema sio kwamba eti ndo atashinda kumove on kwa sababu ya kitu kidogo kama hicho. Hapana bana, simsingizie. Sema tu nikupenda nguo, amependa vazi. Naye akasema na mimi nataka niwe nichukue kitambaa kama hiki, nishonee nguo niwe navaa. Lakini sio kwamba eti ndo anashindwa kumove on. Anamchangia Esma.
Huyu anasema kwamba forget about, yani sahau kuhusiana na yule mwanadada aliyekataliwa na white man. Anasema kwamba yule mzee wake white man ambaye alikuwa na date naye few weeks ago, anasema kwamba alimuacha bwana kwa huyu kwa sababu huyu mdada alikuwa anajifosi sana yeye kuwa naye huyo old man. Anasema baada ya watu kuwa wamejua akaanza kuhate Mama T, akaanza kumchukia Mama T. Anasema ili kuweza kupoza hasira zake.
Okay.
Anasema lakini huyo mdada muda si mrefu anaweza akafa kwa kansa. Anaishi Santa Monica, California. Anasema jamani, hapa ameandika mambo mengi kweli kweli.
Mange Kimambi.
Lakini hiyo inamuelezea Mange Kimambi kwamba bwana hata yule hata yule mzee wake wa kizungu ambaye alikuwa na date naye few weeks ago anasema alimuacha.
Amemwacha. Okay.
Alimuacha na akawa anajaribu kujiforce kweli kweli waendelee kuwa naye, lakini yule mzee amekataa.
Sha move on.
So hasira zake akaamua kuhamishia kwa hawa.
Kwa Zari the Boss Lady.
Wamepata wapi taarifa kwamba Mange Kimambi kaachwa?
Hapo ndo shughuli nyingine hapo kujua. Kwa sababu yeye saga juzi kati hapo anaposti magari anasema kwamba Baba Kenzo ameniambia hii gari ninapopeleka watoto shuleni nisishuke kwanza, nisiwashushe mpaka watu watakapoongezeka shuleni pale ndo nashuka niwashushe watoto waweze kusema kwamba yap, watoto wameletwa na gari kali. Juzi kati tu hapo hivi nahisi kama vile kama wiki moja iliyopita. Sasa sema tena ameshaachana hapo ndo sijui kiukweli. Swala la kuachana hapo sielewi.
Sasa kwamba wamependeza sana, wacha tusikie mahaters watakavyokereka.
Okay. Kwa kuvaa nguo ambazo zinafanania.
Sasa kwamba beautiful everyone wish. Huyu mwingine anasema kwamba mtu mpaka sahihi haja move on kwa comment za Zari. I'm glad you choose the color we agreed on. Hiyo comment ilimchoma sana Mjusi pamoja na Hamisa Mobetto. Kwamba mpaka leo bado haja move on kwenye comment ya Zari.
Kwa haja move on kwenye ile comment ambayo ilitoka kwa Mondi. Mpaka leo bado inawachoma.
I'm glad you choose the color we agreed on.
Wanateseka kila siku jamani. Kwa kwani sio mbaya
Ila kweli aka ka comment aka Mange Kimambi amekadili.
sana. Si maanake yani Ilizidisha kwamba walikuwa wanaongea na Mondi wakajenga wakasema kwamba sisi tunanunua rangi la hivi. Walikuwa wapi? Yaani kufikia mpaka kusema kwamba tutanunua rangi, nikija kununua Rolls Royce nanunua rangi hii, nanunua rangi ile. Wewe walikuwa wapi kipindi hicho? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hajamu anateseka kupitia ile comments, Mange Kimambi inakuwa inamtesa kwamba kumbe watu hawajaachana. Kwa hiyo inakuwa inamsumbua kila siku daily.
Huyu mwingine sasa kwamba aliumia juu hakuulizwa yeye ni rangi gani ya Rolls Royce wanunue. Angeulizwa yeye hapo hadi na interview angefanya ili kuwaambia watu kuwa yeye ndo alichagua rangi. Lakini mwenzie Zari Boss Lady hana hata huo muda, kajiandikia tu kwenye comment, lakini wanavyoforce ugomvi naye
Wanalia kila siku, wanahaha ma pressure, watakufa wanapata ma BP.
kwamba angepewa hiyo nafasi angefanya mpaka ma interview.
Mange Kimambi akasema ya nilimchagua rangi nzuri, nilimchagulia rangi basi hii za rangi yenyewe ni nzuri, nilichukua rangi ambayo inapendeza, gari lenyewe iko poa.
Huyu hapa anasema kwamba nice couple ever, Zari na kukubali mno, hutaki shari na mtu. Anasema wapenda mikakati ya maendeleo na romantic stories. Anasema ila I hope our God is love. Huyu mwingine anasema kwamba haya ni mahaba jamani, mpaka anashona sare.
Unakuta wamevaa Diamond walikuwa wamevaa jana Dodoma na Zari, hata Zari nenda kwenye event, Diamond nenda kwenye show, afu hata hawajambiana. Au walikuwa wameongea kwamba mimi navaa inataka kufanana na ya kwako na mimi navaa hivi. Maana akatokelezea kama sare fulani hivi.
Mwingine anasema kwamba hii ndo sababu sasa Mange Kimambi pamoja na wale watu wenye chuki wanamchukia Diamond. Anasema Diamond kwamba alistop kumpenda Hamisa na akawa karibu na Zari ili kuweza kuwa karibu na watoto wake. Hicho ndo kitu kinawaumiza sana, na anasema kwamba natarajia vitu vingi sana kuvisikia hapa. Mwingine anasema kwamba anasema Zari anawapa kweli, anawanyima usingizi. Anasema kwamba Zari ni janga kubwa kwao. Anasema ameacha mahusiano miaka 3 zilizopita, lakini mpaka leo bado anazidi kumfuatilia. Huyu hapa mwingine anasema kwamba haya ni mahaba yaliyopindukia, kwa saa kwamba papa na mama, kwa saa kwamba wewe hebu usilinganishe malonya ya Esma na nguo za Mama T.
Koza ya mama T imetoka wapi? Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema hawa timu zao wanasema kwamba inaonekana za Diamond kipindi amekuja South Africa kwa kina Tiffah alimletea Zari pia. Kwa kipindi Zari amekuja Bongo alimwachia vipimo kwamba vipimo vyangu ni hivi na hivi, yes, tunatengenezea kitambaa. Diamond ameenda South Africa kama akawa amempelekea ile nguo, lakini
Sasa timu Zari wanasema malonya.
ni malonya. Kwa hiyo jamani, kwa hiyo Diamond kavaa ronya.